Tarehe 24 Disemba 2022. Uhali gani mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, zikiwa zimebaki siku mbili tu kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa AICC hapa jijini Arusha. Leo nimekuja huku Friends Corner, nimekuja kupiga story mbili tatu na wadau wa miongoni mwa bondia ambaye anacheza katika pambano hilo, bondia pekee ambaye anatokea huku kwa upande wa wanawake. Unataka kumfahamu ni bondia gani? Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Abu, na kwa namba moja ama nyingine twende tukamsikilize pamoja na wadau wake, amejipangaje kuelekea kwenye pambano hilo la kimataifa la usiku wa mabingwa. Kumbuka Instagram tunapatikana kama Official Peak Time na YouTube tunapatikana kama Jemedari TV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kule YouTube kwenye channel yetu hiyo ya Jemedari TV na Instagram kama Peak Time.
Atibu Salimu almaarufu Mdarizo, dereva bajaji mkoa wa Arusha. Kama sisi tumelipokea vizuri, maana tushazoea kuliona pambano Dar es Salaam, leo hii imekuja mkoa wa Arusha, afu pambano la kimataifa. Kwa hiyo tunachowaambia tu wakazi wa Arusha na vitongoji vyake na mikoa ya karibu waje tarehe 26 mwezi wa 12 siku ya Boxing Day hapo AICC. Batuli sio mwanamke wa kwanza kupigana ngumi za kulipwa. Wako wanawake kibao tumewazoea, ila katika mkoa wa Arusha ni ambaye anachipukia. Ila anachomsii tu aspaniki. Yaani awe free, KO haitafutwagi zima, KO inakujaga tu. Yeye acheze anavyochezaga, angalie tu mpinzani wake amekaaje, amsome raundi ya kwanza, raundi ya pili ikiwezekana amalize kazi. KO inakujaga tu, sisi tunachotaka ni ushindi. Tumejipanga salama tu. Tumejipanga kama mkoa wa Arusha, tumejipanga support sana kujaza uwanja. Yaani haitawahi kutokea Dar es Salaam, wenyewe wataelewa. Tushazoea ngumi kuziona mkoa wa Dar es Salaam, leo hii imekuja ngumi za kulipwa katika mkoa wa Arusha. Tunachotakia watu wa Arusha wajitokeze kwa wingi kuja kumsupport bondia wetu wa kike kutoka mkoa wa Arusha.
Majina yangu naitwa Ali Mustafa Semamba. Mwanadada tunampa sapoti kwa sababu wanawake wanatakiwa kupewa sapoti. Kuwa na bondia mwanamke sio jambo dogo. Kwa hiyo sisi sapoti kubwa tuko naye bega kwa bega. Tarehe hiyo 26 tutakuwa tuko pamoja na hakika Malawi anaenda kukalishwa. Na hakika hiyo kabisa.
Selemani Hemedi Kashanto, wale wa kwanza niliosoma bila kuitwa jina shuleni. Yaani kwa kweli, kwanza mimi kinachonitia moyo na kupenda huu mchezo wa ngumi, naonaga tu kwenye TV, lakini leo niko na mama hapa, uso mama wa bulebule, mama wa kazi. Tarehe 26 hapo ukija tunakulabua, unarudi kwenu Malawi. Si Malawi huyo? Aende Malawi ili ajue kwamba watoto wa Arusha sisi sio watoto wa mchezo mchezo. Ubingwa unabaki Arusha. Na ninamwambia huyo Malawi, Arusha sisi waga tuli chipsi, sisi ni mazoezi, ugali kwa sana na uji asubuhi kazini, kazini mazoezi. Namkaribisha Arusha aje, tunamsubiri tarehe 26 hapo ICC. Kafa huyo.
Mimi kwa majina naitwa Frank Tadei, mimi ni katibu wa mchezo wa ngumi mkoa wa Arusha, lakini pia ni kocha wa Batuli Yasini. Mimi kama nikiwa kocha wa Batuli mpaka kuelekea dakika hii tuko vizuri, kama unavyomwona bondia yangu yuko sawa sawa. Nachopenda kumwambia Loveness Koka, huu sio moto wa kujaribu. Yaani asijaribu, huu moto mwingine sio wa kujaribu. Yaani ajue anakuja kupigwa na kuondoka, hamna lingine. Mchezo wa ndani mzuri, nafikiri kama mlivyosema, na michezo ya ndani mingi amecheza na zaidi yote ameshinda. Na huu mchezo unakwenda kucheza wa kimataifa, kwa kweli nimemwandaa vizuri, ana mchezo mzuri sana. Mimi nafikiri niseme wana Arusha kwa ujumla, mje muangalie Batuli. Sasa hivi amebadilika, ana mchezo mwingine. Waje waangalie jinsi anavyompiga Loveness Koka.
Naam, na hapa pembeni nakutana kituo cha bodaboda ama mgundi wenyewe Waswahili wanasema, na nitaweza kuzungumza nao wamejipangaje na vile vile wanamuonaje bondia wao. Tuanze na majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Rashid Changalima.
Pengine pambano hili la kimataifa, ukianza na pambano la kimataifa, wewe kama mdau umelipokeaje?
Amelipokea vizuri. Kwanza ni furaha kwetu sisi kuona hilo pambano likifanyika hapa Arusha, uwanja wa ICC. Imekuwa heri na vizuri, tutashuhudia hilo pambano.
Arusha mnapandisha mabondia wawili, ila kikubwa zaidi mnampandisha bondia ya kike pekee ambaye anacheza kwenye pambano hilo. Bila shaka unamfahamu Batuli Yasini. Wewe bondia unamuonaje kiwango chake?
Mimi namuona yuko vizuri kwa sababu mapambano ya ndani mengi ameshinda, amefanya vizuri. Kwa hiyo naona atafanya vizuri hata kwenye hilo pambano ya kimataifa.
Vipi wewe kwenye pambano utakuwepo?
Sidhani sana, ila naamini nitakuwepo.
Sasa una lipi la kumwambia Batuli anaenda kucheza na Malawi? Una lipi la kumwambia katika kuhakikisha anaibuka na ushindi, anawainua na Arusha na Watanzania kwa ujumla?
Nachomwambia Batuli atuamshe mashabiki wake, afanye vizuri kama anavyofanyaga siku zote, na na imani atafanya vizuri, maana namwamini.
Shukran sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni miongoni mwa bodaboda ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo haya ya Friends Corner hapa ambako anatokea Batuli Yasini, na hapa namuona bondia champion na nitaweza kuzungumza naye kuelekea kwenye pambano hilo. Kikubwa amejipangaje na maandalizi yake yapoje na wadau wake anaonaje? Inakuwaje?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Bila shaka Watanzania wangependa kufahamu. Nimekutaja ila hawajui kama ni wewe, na majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Batuli Yasini, bondia kutoka Arusha.
Batuli Yasini, bondia kutoka Arusha, bondia pekee ambaye unaenda kuiwakilisha Arusha kwa upande wa kike. Wewe umejipangaje kwenye hilo?
Nimejipanga vizuri, maana ni mazoezi na mazoezi, nimefanya mazoezi ya kutosha asubuhi na jioni. Kwa hiyo nimejipanga vizuri katika mchezo.
Watanzania wanafahamu kuwa umecheza mapambano mengi ya ndani na sasa unaenda kucheza na Malawi, ni pambano la kimataifa. Sasa una lipi la kuwahakikishia Watanzania kuwa unaibuka na kifua mbele hasa wana Arusha?
Mimi nahakikisha kwamba wana Arusha hiyo tarehe 26 mimi na uhakika kabisa nitashinda. Mimi sitawaangusha. Na ubondia Loveness Koka ndampiga na narudisha kwao Zimbabwe.
Utampiga kwa kiwango chako na kwa kiwango chake, bila shaka umeshavilinganisha. Amna amna unaibuka na ushindi raundi ya ngapi?
Ya pili, lazima raundi ya pili ibuke na ushindi.
Raundi ya pili. Kweli?
Kweli.
Watanzania wakutizama hivi.
Mimi nawaambia raundi ya pili lazima akae. Lazima nimkalishe.
Sasa wadau wako umewaambiaje ama umewahamasishaje katika kuhakikisha wanakuja kukushangilia na kukupa nguvu? Bila shaka tiketi zinakaribia kuisha. Wewe wadau wako umewapangaje?
Yaani hizo tiketi sasa zinakaribia kuisha, zimeshaisha. Ila tu mimi wadau wangu nawaambia kwamba waje kwenye mapambano, maana ni mapambano ni mazuri sana. Kwa hiyo mimi nahakikisha nitashinda.
Na Watanzania hasa wanawake, una lipi la kuambia kuelekea kwenye pambano hili na mchezo wa ngumi kwa ujumla?
Wanawake nawaambia kwamba huu mchezo wa ngumi wajihusishe nao, wajiunge kwenye mchezo wa ngumi, mchezo mzuri. Sio mchezo wa kiume, kila mtu anatakiwa ajifunze. Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake wenzangu katika mchezo wa ngumi waje wajifunze kama mimi.
Vipi wale wenye mtazamo kwa mchezo wa ngumi ni mchezo wa kiuni na hasa kwa mtoto wa kike humfai, una lipi la kuambia?
Mimi nawashauri kwamba mchezo wa ngumi sio mchezo wa kiuni. Ni mchezo kama mchezo mingine, kama mchezo wa mpira wa miguu, kama yani mchezo kama mchezo mingine. Mimi nawashauri kwamba na nawaambia kwamba mchezo wa ngumi sio mchezo wa kiuni.
Au sio? Sasa mwambie jambo hapo Loveness Koka kutokea kule Malawi kuelekea kwenye pambano.
Mimi nawaambia kwamba Loveness Koka akija Tanzania, jinsi alivyokuja ndio jinsi atakavyoondoka. Hataondoka na ushindi, lazima ushindi niuchukue mimi.
Au sio? Shukran sana. Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, huyu ni Batuli Yasini ambaye anaenda kucheza kwenye pambano la kimataifa kutokea hapa jijini Arusha, mwanamke pekee ambaye anaenda kuiwakilisha Arusha na mwanamke wa pili ambaye anaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye pambano hilo. Na Batuli anaenda kucheza na Loveness Koka kutokea kule Malawi katika mchezo wa raundi 4 kilogramu 51, na natumai umeweza kumsikia na kwa namna moja ama nyingine wadau wake wamejipangaje katika kuhakikisha wanamsupport kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Abu. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time, YouTube tunapatikana kama Jemedari TV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Tunasema usiku wa mabingwa, acha inyeshe. Fresh.